Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Kabla hatujaendelea, kuna mwenzetu alipotelewa na ufunguo. Kama kuna yeyote kauokota, hasa kwa wale walioswali hapa magharibi, akitufikishia ni rahisi kumpata mhusika. Tulikuwa tunazungumzia adhana mpaka tumefika kwa imamu. Tunataka kuashiria kwamba leo hii hali imebadilika kuhusiana na adhana. Zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhana ilikuwa yasomwa na mtu bila kutumia ala, bila kutumia kipaza sauti. Leo hii adhana yasomwa kwa kutumia kipaza sauti. Hili jambo ndio lililopelekea leo tusome adhana tukiwa hapa chini tumesimama, sababu sauti ipo juu. Lengo la kupanda juu ya Alkaaba ni kufanya sauti isizuiwe na yale majumba yaliyolingana na Alkaaba au yale yaliyokuwa yameyazidi urefu. Hivyo tutapoweka kipaza sauti juu, si tatizo tukisoma adhana chini, ingawa wapo baadhi ya watu, baadhi ya misikiti, pamoja na kipaza sauti bado anaenda kusoma juu, kila kitu kipo juu. Kumbe sasa kuhusiana na lile swali aliloulizwa Muadh bin Jabal, Abdullah bin Umm Maktum, je, unasikia adhana ikisomwa? Yule ambaye ni kipofu akajibu ndiyo. Mtume akamueleza, madamu unasikia adhana inasomwa lazima uje, hakuna habari ya upofu au nini, lazima uje hapa. Sasa tizama kipaza sauti chetu hiki. Kuna vipaza sauti vingine ambavyo kwamba unaweza ukaenda unakaribia huko Mbezi, mtu anasoma hapa adhana, wakaribia Mbezi wasikia. Je, utawajibika kuja kuswali huku? Unayewajibika kuswali msikitini ni wewe yule ambaye kwamba baada ya kuisikia adhana ukatia udhu, ukastanji, baada ya kustanji ukatia udhu, ukaenda msikitini mguu mosi mguu pili, mwendo wa taratibu, ukakuta wana kimu swala. Wewe ndio wajibu kwako kuelekea msikitini ukiisikia adhana. Ama ikiwa ni kinyume chake, watoka kwako wafika msikitini watu wameshaswali, si wajibu wako kuenda kuswali msikitini, sababu msikitini kuna kuja swaliwa swala ya jamaa na sio swala ya mufrad, swala yako peke yako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuhusiana na fadhila za swala ya jamaa, kwamba swala ya jamaa ina malipo kwa uchache mafungu 25 kwa uchache. Anayepata fungu dogo kuliko lote ni 25. Yule aliyeswali katika jamaa. Ama yule anayeswali peke yake hana fungu 25. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema ataenda kuchoma majumba ya watu, sababu watu wanaswali swala iliyokuwa haina tija. Turudi katika maisha yetu ya kawaida. Pamoja na kwamba tumeshatoa hapa mfano kwamba hakuna ulazima wa mimi au wewe kuwa wakulima, uende ufanye zoezi tu. Sasa hivi mvua itaanza, kalime kapande hindi, ulipande hindi, utashangaa mbegu yako uliyoiweka ndani ya ardhi itatoa mmea wa hindi, mahindi yakatoka kabisa, mmea wa uone. Lakini sio ajabu ukipea mmea ukakuta mmea haukutoa hindi. Hamjayaona hapo jamani? Ndio hivyo hivyo, kuswali kwako sio kwamba tayari umelipwa.
Kuswali kwako sio kwamba tayari umelipwa. Unaweza ukaswali ukaambulia patupu. Ili uswali ambayo unajua kwamba hapa nimetoka na 20 na ngapi zangu, ni nyuma ya imamu na sio nyumbani. Na kinachokwenda kutizamwa kiamani ni zile 20 na ngapi fungu utakazozipata na si vinginevyo. Ndio maana ni lazima uje msikitini. Haya, tumeshazungumza kwamba hakuna ulazima kwa yule ambaye kwamba atatoka kwake akafika msikitini wameshamaliza kuswali. Hakuna ulazima yeye kuufuata huo msikiti, ila kuna ulazima kuanzisha msikiti katika eneo lake. Kuna ulazima aanzishe msikiti katika eneo lake. Akiwa peke yake hapo mtaani, hapo kijijini, aanze kufanya jaula kuwalingania watu, apate watu wawili watatu wasilimu, waanzishe msikiti japo wa makuti. Hali ndio hiyo. Hebu tizama leo hii masafa baina ya msikiti na msikiti. Akaribia mtu kutoka kwake kufika huko anakofuata msikiti, watu wameshaswali zamani. Na huko anakoishi aishi zaidi ya miaka 8, aishi zaidi ya mwezi mmoja. Twaenda kumueleza Mola wetu nini? Haya mambo tuyazingatie. Waman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan. Al-aya. Na yeyote anayetarajia kwenda kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, na afanye matendo yaliyo mema. Hakuna tendo jema kuliko kuasisi msikiti. Tutarajie kwamba baada ya Ramadhan tutazisikia adhana vitongojini huku, misikiti imeasisiwa. Usije ukaasisi msikiti pua na mdomo na msikiti mwingine, ni israfu ya matumizi ya nyenzo, au inaweza ikawa ni kinyume chake. Ilitokeza Madina, watu baada ya kuona Uislamu umenawiri, lakini wamekosa walichokuwa wakikilenga kabla hajahamia Mtume. Kipi walichokuwa wamekilenga na walikuwa wanakikaribia kukifikia? Ilikuwa watawazishwe kwamba wao ndio masultan wanaowasimamia raia. Alivyokuja Mtume, watu wakasilimu, wakasilimu. Wanasiasa wakienda kwenye viriri vya mimbar wanakosa watu wa kuhutubiwa. Wakaona la kufanya na sisi tusilimu sasa, tuwafuate wapiga kura huko huko. Walivyowafuata wapiga kura huko huko, dini ikaja ikawaelimisha kwamba hakuna kiongozi zaidi ya Mtume. Wakakosa utawala. Wameshaingia kwenye dini, wanataka kumnyang'anya Mtume fadhila hiyo. Wakaasisi msikiti mwingine unaitwa Masjid Dirar. Wanaasisi msikiti mwingine upande wa pili, wakamkaribisha Mtume, wana lengo la kumuua. Wameweka bonge la jiwe huko mirabuni, kwamba akiingia tu pale mirabuni, akihirimia Allahu Akbar, mtu asogee juu, asogeze jiwe limdondokee, apotee. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah akamnusuru, akapewa taarifa, hakuenda kwenye huo wito, msikiti ukapotea. Ni haramun, haramun, haramun kujenga msikiti pua na mdomo. Hata kama wewe utajiona kwamba wewe ndio mwenye imani kuliko watu wote duniani, au pengine umejiwa na Jibril Akakupa cheti cha imani kwamba wewe ni wa peponi, hakuna mwenye imani kuliko wewe. Haramu ni kujenga msikiti pua na mdomo. Nenda Kibaha, Meli Nne hapa niliwahi kutembelea Meli Nne, nilisikitika. Msikiti upo pua na mdomo na msikiti mwingine. Hawakutendea Uislamu haki. Hata kama watakuwa ni watu wa sunna na wengine sio watu wa sunna, madamu huu msikiti ndio uliokuwepo, mtaingia nyote humo ndani, mlinganie, wakae sawa, wafuate mkondo. Mkiona mmeshindwa, sio kujenga hapa, tembeza msikiti masafa. Kiamani wale watu wa Kibaha wanaenda kuulizwa hivi hivi. Nilikuwa nimetembea nikakuta hali hiyo, nikaongea nao, nikawa nimefikisha ujumbe. Lililobaki wao ni kufanyia kazi au wapuuzi, ingawa walikuwa wameshafika mbali sana, msikiti tayari una Ijumaa. Kwa hiyo zinasoma Ijumaa hizi mbili, msikiti mkongwe na mpya, kama hapa na kwa jirani huyu. Yaani ni vituko tena, wote kwa spika kubwa kubwa kuliko hizi zetu. Uislamu upi? Ruba hamilul fiqh laisa bifakihin, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huenda yule aliyepanga muda wake akatoka mguu mosi mguu pili kwenda kuisoma dini na akasoma kweli, huenda akajikuta ni mweupe, hana chochote alichokielewa katika dini, ikiwa utendaji wake utakuwa ni tofauti na uhalisia. Na aya zikaja, mathalu alladhina yahmiluna Taurat thumma, inasemaje Sheikh Mohsin? Inasemaje Abubakar?
مثل الذين حملوا التوراة.
Mathalu alladhina humilu taurata thumma lam ya'maluha kamathali al-himar yahmalu asfara. Allah ametoa mfano wa watu ambao kwamba walipewa kitabu cha Taurati halafu wakawa wamekiwacha, na hata kama walikibeba wakakichukua wasikifanyie kazi, ni mfano wa punda aliyebeba mizigo ya vitabu asijue kipi kimeandikwa, bali atabeba kisu kinachokwenda kumuua mwenyewe. Hii ndio hali tulionayo. Tujitahidi kadri ya uwezo, kila mmoja anachokisoma, isiwa na hesabu nimevisoma vitabu, bali awe ni mtendaji wa kile alichokisoma, hata kama ni kidogo. Matendo ndio anaokwenda kukunusuru na sio vitabu ulivyovisoma ndio vinakwenda kukunusuru. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Shukran.